Asanti, asanti. Ninakusalimia tena mtazamaji wa Gospel Voice TV na ninakukaribisha jioni ya leo katika jina la Yesu. Ninaitwa Mchungaji Raphael Maina kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship katika mji wa Meru, mahali panaitwa Makutano, na Yesu ni Bwana. Jioni ya leo niko na ujumbe ambao unasema the causes of hardship, ama sababu za mwanadamu kupitia maisha magumu. Sababu za mwanadamu kupitia maisha magumu. Wacha tuombe alafu tuingie kwa neno. Ninakutukuza Mfalme kwa ajili ya hii nafasi umenipea ninene na watu wako. Niko na imani neno lako liko na dawa katika maisha yetu. Maana maandiko inasema ya kwamba mwanadamu hawezi ishi kwa mkate, bali ni kwa kila neno litokalo kwa kinywa chako. Naomba unitumie basi kama shombo, na wale nitafikia Bwana watalitukuza jina lako. Tawala na utamalaki, na Roho wako Mtakatifu ashukue usukani, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Tunaongea kuhusu kwa nini mwanadamu apitie maisha magumu, na ningependa nikuelezea kwamba maisha magumu imefuata watu wengi katika uso wa dunia. Na tulipokuwa tunaongea siku ya Jumatatu, tulisema Paulo akasema ya kwamba anapitia hali gumu mpaka anasikia kufa. Na ukisikia mtu akisema ya kwamba hali yake gumu anatamani kifo, then be sure ya kwamba huyu mtu ile hali anapitia ni gumu. Anasema ya kwamba akapitia hali gumu mpaka akahisi kama ni kuhukumiwa amehukumiwa. Yaani mtu anasema ile hali ninapitia ni kama Mungu amenihukumia tu. Unajua mtu akihukumiwa jela, unahukumiwa unaishi maisha magumu ambayo hautaki, uwe unataka uwe hautaki, maisha ni hiyo. Na tulipokuwa tunasoma tukasema ya kwamba sababu moja ya mtu kujikuta kwenye hali gumu tukasema ni laana. Maisha ya laana inasababishaga mtu apitie hali gumu. Na ni vizuri mtu atafute mkono wa Mungu mwenye nguvu ukuokoe na maisha ya laana. Maana katika uso wa dunia kategori ni mbili, hauwezi kuwa katikati. Aidha umebarikiwa ama umelaaniwa. Na kama hauna baraka automatically umelaaniwa. Haiwezekani ati hauna baraka na unakaa hivyo tu. Aidha umebarikiwa ama umelaaniwa. Aidha uko baridi ama uko moto. Aidha uko na hekima ama hauna hekima. Aidha wewe ni mwerevu ama wewe ni mjinga. Kategori ni mbili, hakuna kategori tatu. Na kwa hivyo mtu akijikuta ya kwamba anaoperate misingi ya laana, anatafuta vile atapata baraka. Na baraka ni kunenwa, huwa inanenwa. Baraka si kupeanwa kitu ati ya kwamba nimekupea hii Biblia ndiyo baraka. Hapana, baraka ni utafute mtu mkubwa kukushida kunenea baraka. Tukasema namba 2, the activity of wicked men. Unapojikuta ya kwamba unaoperate na watu ambao wana hila, wanakupagia vibaya, anaweza kuwa ni mkubwa wako kazini, anaweza kuwa ni mtu wenu. Tukasema Joseph alipagiwa vibaya na watu wake. Watu wa Babylon walipagia Danieli vibaya. Activity of wicked men. Kuna watu wanakaa usiku na mchana wakipanga na wanapagaga ubaya most of the time, na mtu ajiobee aokolewe na activity of wicked men. Na tukasema number 3, maisha magumu inatoka wapi? When you have hostile neighbor. Neighbor si yule mtu unaweza chagua, ni mtu ambaye umechaguliwa na Mungu. Neighbor ni yule mtu ambaye hauna sababu ya yeye akae pale, lakini Mungu ako na sababu. When you have those hostile neighbors, watu ambao hauwezi shikana mikono na wao, watu ambao hawakutakii mazuri, watu ambao kuna environment unakaa unakuta ya kwamba hauwezi toka nyumbani kwako masaa ya saa 10 kwa sababu hostile neighbors. Kuna watu watakupora hiyo masaa, na hostile neighbors wako everywhere. Na kwa hivyo tukasema ya kwamba when you have hostile neighbors, maisha yako itapata ugumu fulani. Leo tunaongea sin and iniquity. Wakati kuna dhambi mahali, maisha ya wanadamu inakuwa gumu. Ningependa nikujulishe ya kwamba sisi sote ni mali ya Mungu.
Maandiko inasema hivyo, dunia ni yake na vyote vilivyomo. Kitabu cha Psalms kimeandika hivyo, dunia ni yake na vyote vilivyomo. Na kwa hivyo wakati Mungu ambaye ni mtakatifu, Mungu ambaye ni hana dhambi ndani yake, Mungu ambaye ni msafi, Mungu ambaye anatutakia mazuri, tunaelewa dhambi na Mungu haziwezi shikamana. Na kwa hivyo wakati kuna dhambi mahali, reality ni ya kwamba maisha ya hao watu inakuwa magumu. Maandiko inatuambia ya kwamba wakati wa Jeremiah watu walitumwa Babylon, wakaenda katika nchi ya utumwa, na sababu ya wao kwenda si Mungu kutaka, ni dhambi. Neno linasema hivi, Jeremiah chapter 5 and verse, nianzie verse ngapi? Nianzie verse 23. Jeremiah chapter 5 and verse 23. Biblia inasema hivi, but these people have stubborn and rebellious heart. They have turned aside and gone away. Ati ya kwamba hawa watu ninanena na wao wako na mioyo migumu, yani mioyo haitaki kusikiliza. Yani ni kama mtu anaongeleshwa na Mungu na wewe unaangalia huku na Mungu ako pande hii. Yani moyo wako ni rebellious, hautaki kusikia kitu cha Mungu. Na let me tell you, tumefika kwa hiyo kizazi. Unaambia mtu wewe ni mchungaji, kama wewe ni mchungaji, wachana na sisi, wachana na sisi. Yani hataki hata usikie anything unayomwambia, because the heart has become rebellious. Ukitaja anything concerning kanisa na uchungaji na wachungaji, hataki kusikia. Mungu anasema, but these people have stubborn and rebellious heart. They have turned aside and they have gone astray, they have gone away. Verse 24 inasema, they do not say to themselves, let us fear the Lord our God. Ati watu hawa hawawezi sema na tumche Mungu wetu. Watu hawa mioyo yao ni migumu, they have nothing to do with their God. Na hii ni changamoto kwa kanisa la leo, ni changamoto kwa kizazi chetu. And let me tell you, Mungu hahitaji kuprove ya kwamba wako, lakini maisha magumu ya watu inasababishwa na watu kukataa Mungu, watu kuwa hawana woga wa Mungu inasababishanga maisha magumu. Na nikwambie, generation ile tuko ndani yake, woga wa Mungu ni kidogo sana. Watu hawaogopi Mungu. They can do. Ndio unakuta ya kwamba mtu na ako sawa kabisa, ako timamu, anavamia kanisa, anaiba vyombo zimefanyiwa harambee na tajiri na maskini na kila mtu, anaiba vyombo anaenda nazo na hajali, anabeba hizo vitu na anaenda. Yaani woga wa Mungu hauko. Maana kama kuna woga wa Mungu, mtu anaweza ogopa sehemu ya ibada, sehemu ya kanisa, aseme hapana, kitu chochote kinaitanishwa na kanisa. Na ni vizuri uelewe hivi, mfalme mmoja hata si kuiba aliiba, vyombo vilikuwa zimetekwa kwa hekalu na baba yake Nebukadneza. Na huyu mfalme akaweka vyombo wageni wake wa kunywa divai. Kidole kiliandika kwa ukuta, mene mene tekel upharsin, na kinaandika kwa sababu vyombo zimetumika vibaya. Hivyo kidole kiliandika, si ati vyombo vimeibiwa, vyombo vimetumika vibaya. Na unakuta kwa sababu ya woga wa Mungu, unakuta mtu anaiba vyombo vya kanisa. Kutokana na ile kitendo, unakuta kutoka pale maisha ya mtu inakuwa magumu, mpaka ukijiangalia ni nini inafanyika. Na nikisema hivyo, wewe jichunguze, kama ingawaje haujaiba speaker, ingawaje haujaiba microphone, ningependa ujichunguze. Je, kwako kuna sahani ya kanisa? Sahani tu. Je, kwako kuna kikombe cha kanisa? Ujipime na hizo vitu vidogo, maana hauna vitu vikubwa umechukua kanisani. But in reality vyombo hivyo vya kanisa zinasababisha maisha magumu. Nakumbuka wakati mmoja mtu ambaye aliniambia maisha yake hajui imefanyika namna gani. Yeye hakuna kitu anajaribu kinafaulu. Ameapply kazi sehemu 15 na hakuna sehemu wanamwajiri. Akaniambia, "Pastor, naomba unisaidie, maana hii hali ninayokutana nayo sijui ni hali ya aina gani." Nikamwambia kuja kanisani tuombe, na nikimwombea Mungu akasema ya kwamba changamoto ni ya kwamba ati kwake kanisani kuna vyombo vya kanisa. Nikamuuliza kwako ni nini hii Bwana anasema iko vyombo vya kanisa? Akaniambia kwangu hakuna kitu ya kanisani. Nikamwambia hapana, kuna kitu. Na tukaomba tena, nikaona kitu kinakaa kama flower vase, vase ya kuwekea maua. Nikamwambia kwako uko sure hakuna kitu kama flower vase ya kuwekea maua ya kala ya gold ama kala ya copper hivyo?
Na ninaona kitu kama hiyo kwako kanisani, kwako nyumbani. Akaniambia kunayo kwa bedroom yangu kuna ka flower vase nimeweka hapo, ninawekaga earrings, nikitoa ndio zisitapakae kila mahali, nawekaga earrings, nawekaga bangles, hizi vitu za marembo marembo za wamama. Nikamuuliza hiyo, akaniambia lakini pastor, hiyo mimi sikuiba, nilipitia kwa hawa watu wanauza vitu za malimali, vitu za second hand, na hao ndio waliniuzia hiyo kakitu. Niliona kakiwa kazuri, nikakanunua, nikakaweka bedroom, kakuwekea hizo earrings, vipuli zangu zisije zikapotea. Na ukweli ni ya kwamba ilikuwa chombo cha kanisa ya Catholic kimeibwa, kikauzwa kwa watu wa kuuza malimali ya second hand na mwizi, naye mwenye mali ya second hand akauzia mama. Na kutoka pale ikawa ni chanzo cha huyu mama akitafuta kazi hapati. Biblia inasema hawa watu hawamchi Mungu wao. Mstari unaofuata unasema nini? They have turned aside and gone astray. Verse 24. They do not say to themselves, let us fear the Lord our God, who give us autumn and spring rain in season, who assure us of the regular week of harvest. Ati ya kwamba watu wakikosa kumshukuru Mungu wakati anapeana vitu kama mvua, wakati Mungu anahakikisha ya kwamba wamevuna, wamezaa, wamepata mazao ya shamba, ati ya kwamba hiyo kitu kinaumiza Mungu, inasababisha maisha ya watu ikuwe magumu. Verse 25 inasema, your wrongdoings have kept this away, your sins have deprived you of good. Ati dhambi hiyo ya kumiliki vitu za Mungu na kuweka kwa manyumba, dhambi hiyo ya kukosa kumshukuru Mungu wakati ametenda vyema, amepeana mvua, amepeana chakula, hiyo dhambi hiyo tu peke yake imesababisha mkose mambo mema. In short, mstari huo acha nikusome tena, your sins have deprived you of good. Ni kusema ya kwamba kama hampati mambo mema, ishara ni ya kwamba maisha itapata ugumu wake. Ishara ni ya kwamba maisha itapata hali zake za ugumu. Unapata hali za ugumu sababu gani? Kwa sababu ya kukosa kumcha Mungu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya watu kukosa kurecognize Mungu. Amesema hawa watu hawanijui. Na nikuelezea vizuri hivi, maisha inawekwa magumu kwa njia ingine, na hiyo ishara ya kwamba we do not fear our God. We do not have that reference of God. Ya kwamba watu, ningependa turudi nyuma kwa hiyo Jeremiah chapter 5, mstari, nirudi mstari wa 8 usikie, ama wa 9 hapo. Usikie vile maandiko inasema ya kwamba Mungu amesema maisha ni magumu, watu wanakosa kuona uzuri wa maisha kwa sababu they do not fear him. Hawana uoga wa Mungu. Mstari wa gapi? Washa nisome kuanzia verse 8. Biblia inasema they are well fed lusty stallion. Hao ni watu Mungu anawaita punda. Hao ni watu. Anasema they are well fed lusty stallion, each neighing for another man's wife. Ati ya kwamba nia yao ni kufanya usharati tu. Mungu amesema tabia yao ni kama ya punda. Watu fulani Mungu amewaita hivyo. Tabia yao ni kama punda. Anasema should I not punish them for this sin, declares. Yani mimi Mungu nisiwahukumu kwa ajili ya hii dhambi. Anasema should I not avenge myself? Kwa nini nisijilipizie on such a nation like this? Nikosa kulipiza kwa kizazi kama hiki. Mwanzo uelewe, amesema wamechukua mke wa jirani na hataki jirani alipize, anasema yeye mwenyewe atajilipizia. Mstari wa 10 unasema hivi, go through her vineyard and ravage them, but do not destroy them completely. Strip off her branches, for these people do not belong to their God. Anasema watu hawa basi, nenda kwa shamba yao, kwa ile kitu wanaitumainia, ndio hiyo inaitwa vineyard. Kwa shamba yao, kwa ile kitu wanaweka tumaini ndani yake. Nenda mahali wanapata uga, nenda hapo wanapata chakula, nenda hapo wanapata maji, nenda hapo wanarauka kila siku. Tuseme ni biashara, mahali unarauka kila siku, hiyo ndio shamba yako ya kupata uga. Mahali umeandikwa kazi, mahali anasema nenda hapo, ukishafika hapo shika hiyo mti yao ukatakate matawi isizae tena. Tunaelewa ya kwamba matawi ndio inazaa. Wakati Mungu anasema nenda kwa hiyo mti ambayo ni vineyard yao, Usiing'oe, so usiharibu kabisa, lakini kata matawi isizae. Sasa matawi ikikatwa ya ile mti unategemea, what next? Ni maisha iingie katika hali ya ugumu. Wakati matawi ya mti imekatwa na ndio unategemea, kitakachofuata ni maisha ifanyike magumu. Yaani mzazi, kuna kijana yako ama msichana yako unategemea. Yaani Mungu anasema huyo msichana ashikwe, asukasukwe hivi, matawi yake yote imwagike, mahali alikuwa anapata pesa ikosekane. Sasa uelewe wewe na yeye maisha magumu inaingia. Na Biblia inasema ni nini? Ni dhambi tu. Ya kwamba kuna vitu zinafanyika ambao watu hawajizuii kufanyika. Ninaposema hivi, ninaongea hivyo ndivyo uamue, na kuna kitu fulani nitaasha leo. Ninapoongea hivi kuna kitu Mungu anakuongelesha na unatakana ufanye maamuzi ya kwamba na mimi kutoka siku ya leo kuna kitu fulani nitaasha leo. Unapofanya hivyo unakuta ya kwamba sasa Mungu atakustiri. Jambo lingine linasababisha maisha magumu ni linaitwa the work of Satan. Shetani kuna kazi anafanya katika maisha ya watu. Maandiko inasema hivi, Job chapter 2. Ayubu, tunaelewa ile maisha Ayubu alipitia, na ni vizuri tujifunze na hii sura ya pili ya Ayubu na mstari wa kwanza. Biblia inasema, and the Lord said to Satan, where have you come from? Satan answered the Lord, from roaming through the earth and going back and forth in it. The Lord said to Satan, have you considered my servant Job? There is no one on earth like him. He is blameless and upright, a man who fear God. Sasa uelewe hivi, Mungu ndiye ana introduce Ayubu kwa shetani. Shetani hakuja kutaja Ayubu mahali, lakini alipomuintroduce, Mungu anamuintroduce kwa sababu amefurahishwa na Ayubu. Lakini kilichofuata katika maisha ya Ayubu ni hali ya ugumu wa maisha. Mtu alikuwa tajiri akafilisika within a day. Maana maandiko inasema kila mmoja akitoka mwingine alikuwa anaingia. Anamwambia tulikuwa tunafuga ng'ombe alafu sijui nini ikatendeka. Akitoka mwingine anamwambia tulikuwa tunafanya hivi, hii ikafanyika. Watoto wako walikuwa na ibada hapa, hii ikafanyika. Yaani hiyo ugumu wote ya kufilisishwa in a single day, shetani ameifanya katika maisha ya Ayubu, na ni kwa sababu shetani hiyo ndio kazi ile anafanyanga. Maandiko inasema in the book of John chapter 10 and verse 10 ya kwamba the enemy comes to steal, to kill and to destroy. Ya kwamba adui anapokuja katika maisha yako, shetani huyu anakuja kuua. Na kwa hivyo ni jukumu ya kila Mkristo kujitetea kwa Bwana. Ni jukumu lako uhakikishe ya kwamba shetani hauna kazi, hakuna kitu anaweza kushikilia. Maana akipata kitu cha kushikilia, ndio maandiko inasema do not give an enemy a foothold. Usimpatie foothold. Ni kama madhabahu, ni kumpatia mahali pa kusimama. Maandiko inasema usipatie adui mahali pa kusimama, maana ukimpea kutoka pale shetani anajua. Ni kama ile ngamia inaambiangwa iliomba nafasi ya kuingiza kichwa peke yake. Ilipoingiza kichwa iliingiza mpaka mwili mzima, ikabomoa nyumba ya wenyewe. Now listen, listen and listen good my dear friend, ya kwamba mahali popote shetani hufanya kazi, jambo la kwanza analokuja kufanya ni kukuharibia jina. Alijaribu kuharibu jina la Ayubu kwa Mungu mwenyewe. Mungu anamjua Ayubu katika hii njia. Shetani anasema ni ukuta umemwekea Ayubu, haiko hivyo. So the works of the evil one ni kusababisha ya kwamba mwanadamu maisha yake ikiwa magumu. Na let me tell you, shetani hawezi kuwa rafiki yako. Maandiko inasema ya kwamba akiruhusiwa katika maisha yetu anaweza tumeza tukiwa hai. Imagine, that is how the scripture says, ya kwamba shetani aruhusiwe kwa maisha yetu, anatumeza tukiwa hai. Yaani hana nafasi ya kukutafuna. So ni Mungu anakuzuia, lakini shetani kazi yake ni gani? Ni kufanya maisha ya watu ikiwa magumu. Ukitizama katika kitabu cha Zekaria chapter 3, maandiko inasema hivi, na ni vizuri tusome ndio uweze kunakili vizuri vile nasema. Kitabu cha Zekaria. Zekaria ni kitabu cha pili cha mwisho katika Biblia. Zekaria chapter 3. Kuna mtu pale ambaye ni kuhani anaitwa Joshua. Biblia inasema nao Joshua, wacha nianzie verse 1. Biblia inasema, then he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right side to accuse him. Akamwonyesha Joshua mahali alikuwa amesimama, na akamwonyesha shetani amesimama hapo kando amuaccuse. Yaani anatafuta mbinu yote ya kuanguka. Ni vizuri unapojiombea. Hata Yesu alituambia kwenye maombi Ya kwamba tuombe tusianguke kwenye majaribu, yani tusianguke mikononi mwa yule muovu. Kuna mtu anaitagwa muovu, ni shetani, hufanya maisha ya watu ikuwe mgumu. Verse 2 inasema, the Lord said to Satan, the Lord rebuke you. Satan, the Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. Is not this man a burning stick snatched from the fire? Verse 3 inasema, now Joshua was dressed in filthy clothes as he stood before the angel. Yani kazi ya shetani ni kuchafua mavazi, yani ni kukupaka matope. We anatumia midomo ya watu, majina yako ichafuliwe na we ni mtu mzuri. Yani unapakwa matope kwa majina mpaka inakuwa hakuna mtu anakutaka. Na hiyo inafanyika ndio maisha yako ikuwe magumu. Ukishafuliwa majina kwa watu, kutoka pale hakuna mtu atakutaka, maisha yako itakuwa magumu. Ukishafuliwa jina lako kwa watu wakubwa, hata yule amekuajiri anaweza kukufuta. Ukishafuliwa majina yako kwa your husband, anaanza kutafuta mke mwingine. Na si ati wewe ni mtu mbaya, ni shetani amehusika kuchafua jina. Shetani akishafua jina, let me tell you, anaweza ichafua kweli. Ni vizuri unakaa mahali unajiombea ya kwamba Baba, ninaomba hii kazi yangu mikono ya shetani haitaingia. Baba, ninaomba ya kwamba mimi mwenyewe shetani hatakuwa na nafasi katika maisha yangu, because shetani akiwa mahali ama ahusika katika maisha yako, maisha yako itakuwa magumu. Listen. Alihusika katika maisha ya Waisraeli, wakaenda Babylon miaka 70. Na ni kuwadanganya, aliwainulia mpaka nabii, anajulikana nabii wa ukweli, akawadanganya. Alihusika katika maisha wakati wa wale wanaitwa judges, waamuzi. Ukisoma kitabu cha Judges utakuta maisha ya wale watu inaingia katika hali gumu, na ni kwa sababu ya rebellion. Hufanya mioyo ya watu ikuwe migumu kwa Mungu. Watu wanaingia katika misingi ya rebellion. Wakishaingia kutoka pale, unakuta ya kwamba maisha ya watu ni magumu. Jambo lingine linasababisha maisha magumu, sasa hii ni yako binafsi, inaitwa laziness. Mtu yeyote ambaye ni mvivu wa kutenda kazi na mikono yake, maisha yako itakuwa magumu. Ni vibaya sana wewe ukuwe unaamuka kwa kitanda saa 3, saa 4 ya asubuhi. This is totally wrong. Wacha tusome maandiko about laziness. Maneno ya Mungu inasema hivi, kitabu ni Proverbs. Kitabu ni Proverbs. Proverbs inaongea sana sana kuhusiana na mambo ya watu na their daily lives and the way they live. Proverbs 19 and verse 15 inasema, laziness brings on deep sleep and shiftless man goes on hungry. Wacha nikusomee format ingine ya KJV. Inasema, slothful casteth into a deep sleep and an idle soul shall suffer hunger. Hiyo mistari hiyo tumesoma inaongea kuhusu mtu mvivu. Ni makosa makubwa sana. Hii haina uhusiano na shetani, haina uhusiano na vitu zingine. Kuna mtu mikono yake amekataa ifanye kazi. Unakuta jambo lolote, ukikuta mahali watu wanafanya kazi, wewe hauhusiki na wao, unajipatia sababu ama unaangalia ile kazi nyepesi kabisa, ikuwe ni community work inafanyika. Na kama ni kazi individual, unajikuta ya kwamba hakuna kazi wewe huwa unafanya. Uko radhi upatie watu pesa wafanye kazi, na hata huenda hauna hiyo pesa ya kutosha kufanya kazi. Ni jukumu la kila Mkristo kujituma na kufanya kazi mwenyewe, maana mikono ya mtu yeyote mvivu, mtu ambaye mikono yake amekataa ifanye kazi, of course maisha yako itakuwa magumu. Maana katika dunia mahali tunakaa, tunaposoma ama tunapoelezewa na watu wale wanafanya kazi kule uzuguni, unasikia mtu anasema nimechukua kazi shift 3. Unakuta huyo mtu anafanya kazi kama 15 hours, maana shift moja maybe ni ya 5 hours. Unakuta amefanya kazi kampuni ya kwanza 5 hours, amehamia kampuni ya pili 5 hours, amehamia kampuni ya tatu 5 hours. Unakuta huyo mtu ame spend 16 hours kazini, amebakisha masaa kidogo ya kupumzika. Nao hawa watu unakuta mikono yao kwa sababu imefanya kazi, anashika pesa. Ukweli ni ya kwamba kuna watu maisha yao ni magumu, hata sio shetani, ni masaa yako ya kufanya kazi hakuna. Hakuna vile ati ya kwamba unatarajia kwa maisha utakuwa successful na umefanya kazi kutoka asubuhi, yani kufikia saa 6 unasema umeshoka unaenda nyumbani. Ati ya kwamba sasa utaanzia kazi tena kesho asubuhi mpaka saa 6. Masaa ya mwanadamu ya kufanya kazi, hata ukitizama kwa serikali wameweka at most 8 hours, ya kwamba uingie kazini saa 2 na utoke kazini saa 11.
Uingie kazini saa 2, utoke kazini saa 11. Unapojikuta masaa yako ya kufanya kazi yamepungua, umebakisha masaa mawili matatu, utarajie maisha yako itakuwa magumu. Na kuna mtu unakuta on a daily basis hakuna kazi unafanya. Ya kwamba mimi kwa mfano useme mimi ni contractor, ati ya kwamba kama hakuna kazi ya contract imetokezea katika maisha yako, sasa unaambia watu sijaitwa kazi, sasa nitafanya nini? Unakuta wiki moja imeisha haukufanya kazi kwa sababu wewe ni contractor na haujaitiwa contract. Unakuta wiki ya pili imeisha haukufanya kazi, wewe ni contractor. Yaani unakuta mwezi unaisha, risoti ya mwezi mmoja bila kazi, utarajie ni maisha magumu. Unakuta ya kwamba mtu amekosa kazi, ama ulikuwa umeandikwa ni kufutwa, umefutwa kazi, alafu umeapply kazi moja mbili tatu haujapata nafasi. Tafuta kitu wewe mwenyewe unaweza fanya chako binafsi, chako binafsi cha kukusaidia. Hauwezi sema ati ya kwamba sitafanya kazi kwa sababu sijaandikwa. Mtu akijikuta ya kwamba on a day, na ujipime, ikiwa kwa wiki hujafanya kazi, ikiwa kwa wiki mbili hujafanya kazi, ikiwa kwa wiki tatu hujafanya kazi, ikiwa kwa mwezi hujafanya kazi, risoti ya hiyo ni maisha magumu. Na sasa ni nini suluhisho ya maisha isikue magumu? Jambo la kwanza ni utafute uso wa Mungu. Mungu ako na nafasi katika maisha ya mwanadamu, whether you like it or not. Maana maandiko inasema ukifanya kazi mingi bila Mungu ni kazi bure, mwisho hiyo kazi ni ubatili. That's why you need God. Katika haya maisha unahitaji mkono ya Mungu kwenye kazi ambayo unafanya. Solution ya kwanza katika maisha, kwa nini isikuwe magumu, ni mkono ya Mungu. Tizama, kuna maandiko inasema watu wangu sio lazima warauke asubuhi na waende kazini, ninawabariki hata wakiwa kwa vitanda. Sio kusema ati mtu akuwe mvivu, maana aliyefanya sema mtu afanya kazi ni Mungu mwenyewe, lakini kuna baraka anaruhusu katika maisha ya watu, ndio maisha ya watu ikuwe nyepesi. Kwa hivyo jambo la kwanza mwanadamu anatakana atafute ni kutafuta uso wa Mungu. Number 2, ni nini unahitajika ufanye? Unahitajika ujiombee, maana kuna sehemu kama ile tulisema ya hostile neighbors. Hautabadilisha jirani, unahitajika ukuwe mtu wa maombi. Na tafadhali mama, wakati we mzee yako anatoka kwenda kazini anakuacha kwa nyumba, ni vizuri umuite umuombee. Mwambie bwanangu njoo tu nikuombee. Unamuombea, anatoka anaenda, na wewe unatoka unaenda shughuli zako, kwa sababu katika nje kuna wickedness, kuna watu wanaitwa hostile neighbors, kuna watu ambao wako wicked, wakikutana na huyo mzee wanaweza fanya anything, maana watu hupanga maovu mara mingi kwa siku. Kwa hivyo you need to pray for yourself, you need to look for the face of God. Na number 3, maisha ikiwa magumu kabisa, uone ile kitu nimebaki nayo mkononi ni hii kalamu. Mtu anatakana afanyeje? Unatakikana uipeane kanisani kama mbegu. Kwa maisha haya kuna kitu kinaitwa mbegu. Ukijikuta ya kwamba umejaribu mbinu zote na the only thing imebakia ni hii. Sasa hii hata ukiifinya useme nitaifinya ni kule siku tatu, of course itaisha. Kumbuka yule mjane ambaye Elijah alitumwa kwake akakule. Mama huyo alikuwa amebakisha kauga ya miru moja akufe. Na badala ya mwenyewe kuikula aliipeana kama mbegu kwa mtumishi wa Bwana. Unapokuta ya kwamba ile kitu uko nayo, hata ukibaki nayo haikusaidii, hata ukibaki nayo hakuna kitu itafanya, the only possible way ya kufanya na hiyo kitu ni kuipeana kwa Mungu. Niko na imani ya kwamba kuna mtu amenituma kwake, na hilo neno tumenena litakusaidia na litakubadilisha maisha yako. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya neno ambalo umenipea na tukanena na watu wako. Umesema siku ya leo ya kwamba dhambi husababisha watu wakae katika maisha magumu. Na niko na imani ya kwamba kuna mtu amejirudia na akaona ni nini alifanya katika maisha, na sasa anatubu mbele zako, anamwambia Baba nisamehe. Ninaomba ya kwamba umsikie na usikie kilio chake, umsaidie na umwezeshe, na nuru yako imwangazie. Kisha umesema ya kwamba kazi ya muovu shetani, kama vile tumesoma kitabu cha Ayubu, ya kwamba maisha ya Ayubu ilikuwa magumu kwa sababu ya shetani. Na mimi naombea ambaye ananitizama ya kwamba maisha yake itakuwa nyepesi na shetani hatakuwa na nafasi katika maisha yake katika jina la Yesu. Shetani hataingilia watu wako, watakuwa washindi. Na huyu ambaye ni uvivu, Bwana, ninaomba Roho umbadilishie moyo wake, umpatie moyo wa kufanya kazi, maana kuna roho ya udhaifu huangukia watu wanasikia kwamba wasifanye kazi. Ninamwombea kwamba utambadilishia hii roho na ataweza kuinuka na maisha yake itaweza kubadilika. Niko na imani ya kwamba kuna mtu kutoka leo Bwana amenitizama, maisha yake haitapata ugumu tena, bali itapata wepesi kwa utukufu wa jina lako, maana wewe ni Mungu Ambayo huashiria kibali na neema, ndiyo maisha yetu ikuwe nyepesi. Na maandiko inasema kila siku you release new mercies, fadhili mpya, ili makosa yetu ya jana isizuie sisi kubarikiwa siku ya leo. Ninaamini hata usiku wa leo kuna fadhili umeashiria ili maisha yetu iweze kubadilika. Niko na imani kuna maisha ya mtu umebadilisha, ataona wema na ushindi kwa utukufu wako. Na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Asante mtazamaji wangu, Mungu akubariki. Uende na uone mema kama vile Gospel Voice TV inatuambia uone mema. Kwa majina yangu naitwa Pastor Raphael, mimi ni mchungaji kwa CFF na Yesu ni Bwana. Ukitaka kunifikia unaweza nipata kwa hii namba 0725 947795. Ukitaka kunifikia unaweza nipata kwa hii namba 0725 947795. Ubarikiwe na uende uone mema katika jina la Yesu. Kwa heri.